Yes bwana, kwa taarifa ambazo ninazo, Yolo Queen ametua Tanzania, ametua hapa Bongo na baadhi ya watu wameweza kumwona leo airport Yolo Queen akitua Tanzania, by the way, akiwa amefuatwa na baadhi ya watu ambao inaaminika ni wa Konde Gang pale. Ehe, Yolo Queen ametua Tanzania akiwa anaelekea wapi haijulikani. So maybe amefuata HARMONIZE na HARMONIZE pengine yuko njiani kurudi Tanzania kidogo. So pengine HARMONIZE na Yolo Queen wakakutana Tanzania. So Yolo Queen amefika Tanzania, Yolo Queen ametua Tanzania. So Yolo Queen bwana, siku ya jana tumeweza kuona HARMONIZE bwana akiwa amepublish Yolo Queen kwamba ndo mwanamke wake mpya na anampenda na yani amekuwa naye akizungumza naye kwa miaka 4 huko nyuma. So HARMONIZE alikuwa na mahusiano juu ya mahusiano, unajua eh? So ameweza kuandika huko kitu yeye HARMONIZE mwenyewe. Sasa Yolo Queen ametua Tanzania na Yolo Queen ni mtu ambaye anakaa kule Rwanda na anajishughulisha na masuala ya modeling, mfanya biashara na nini. So this time Yolo Queen amekuja Tanzania kwa ajili ya HARMONIZE. Sijawahi kusikia Yolo Queen amekuja Tanzania. So this is first time HARMONIZE amekuja, na Yolo Queen amekuja Tanzania, na kwa mantiki hiyo kwamba Yolo Queen amemfuata HARMONIZE kwa sababu ndo mtu wake hivi sasa. So itakuwa amemfuata, lazima tu atakuwa amemfuata HARMONIZE. Hakuna shaka na iko kitu. Itakuwa Yolo Queen amemfuata HARMONIZE kibongo bongo, na kwa sababu ndo mtu ambaye yupo naye katika mahusiano. So itakuwa tu amemfuata zake HARMONIZE. Na hii kitu inakuwa ni mara ngapi HARMONIZE kufuatwa na mwanamke? Inakuwa ni mara kama mara tatu hivi. Brianna alimfuata HARMONIZE Tanzania. Na Brianna pia kuna kipindi Brianna akaipo karibu sana na kwenda Rwanda. Lakini hii kitu Yolo Queen kwa sasa hivi bana ndo penzi ambalo ni la moto mjini. Yaani ni penzi fulani hivi ambalo linazungumziwa sana. Yaani sijui nikwambiaje. So umeweza kuona jana HARMONIZE mwenyewe amepublish mwanamke wake mpya, amemwagia sifa kwamba anampenda na ndo mtu ambaye alikuwa anawasiliana naye kwa muda mrefu, ndoto zake hivi sasa zipo kwa huyo mrembo. So HARMONIZE ameweza kuposti kwa kitu na amevutiwa na huyo mwanamke Yolo Queen. Yolo Queen pia ameweza kuappreciate kile ambacho HARMONIZE amekifanya siku ya jana, kumeka publish na nini. So Yolo Queen final yuko Tanzania. So anaweza kawa manager wa HARMONIZE. Sasa tuangalie, je, mashemeji ama mawifi wa Tanzania watakuwa wamevutiwa na kile ambacho HARMONIZE amekifanya kuwa na mwanamke wa Kinyarwanda? Je, kule Wanyarwanda wanasemaje? Peji mbalimbali za umbea za udaku Nyarwanda zinasemaje kwamba wameridhika na Konde Boy Jeshi kuwa na Yolo the Queen, ama wao wamekunja nafsi, wamekunja, hawataki wala hawahitaji kusikia hilo swala. So kila mtu bado afahamu kwamba je, Wanyarwanda wao wako interest na HARMONIZE ama hawako interest na HARMONIZE. Lakini pia hivi karibuni HARMONIZE unajua alipost video ya Rwanda, I mean picture ya Rwanda kwenye DP yake, alika picha ya Rwanda kwenye Instagram yake. Yakawa kuna maswali mengi. HARMONIZE akawa anasifia Rwanda, just naipenda Rwanda, watu wake ni wakarimu, anatamani kuwa na passport ya Rwanda. So ulikuwa huo ni mtego, hatujui kwamba huo ulikuwa ni mtego maybe kumpata Yolo the Queen. So watu tufahamu kwamba ulikuwa ni mtego kumpata Yolo the Queen. Lakini akaja akamweka rais wa Rwanda Mzee Paul Kagame. So HARMONIZE pia alifanya hivyo kumweka Mzee Paul Kagame kwenye profile picture yake ya Instagram. Tulikuwa tunajua si bwana love tu, unajua Mnyamwezi ana show love tu kwa mshua Paul Kagame. So mambo yalikuwa ni mengi sana. So hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu HARMONIZE kitu gani ambacho anakilenga HARMONIZE kutoka kwa huyo mdada ama mrembo Yolo the Queen. So kila mtu alikuwa hafahamu hilo swala kwamba HARMONIZE maybe analenga jambo gani, HARMONIZE anahitaji kitu gani kutoka kwa the Yolo Queen. So Yolo Queen final bwana, the fine ladies yuko Tanzania, yuko Dar es Salaam. So watu wameweza kumuona airport Yolo Queen akiwa na mabegi yake mawili bwana. Begi moja anasema ni jeusi, lingine ni la kijivu, kwamba yuko Tanzania, mtoto yuko Bongo, ametua Tanzania hapa Yolo. So Wambea wamejaribu kuniambia kwamba Yolo the Queen bwana, final ladies yuko Dar es Salaam, yuko Tanzania na amekuja hapa Bongo. So kwa ajili maybe ya HARMONIZE, unajua eh? So kwa ajili ya HARMONIZE, kwa ajili yake special kabisa, unajua bwana Yolo the Queen sasa hivi yuko zake TZ. Yolo the Queen sasa ameshatua TZ na amekuja kwa ajili ya Mnyamwezi Konde Boy Jeshi. Yeah, amemfuata HARMONIZE bana kwa ajili ya wao Kuweza maybe kuenjoy na HARMONIZE muda wote anaweza akamaliza tour yake hivi karibuni, maybe akaja kutua kujumuika na mrembo Yolo the Queen, unajua. So kila kitu kinawezekana. Mimi na wewe hatufahamu kitu gani ambacho kimemleta Yolo Queen hapa Tanzania. So maybe kwa sababu ya HARMONIZE hatufahamu, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa mujibu bwana wa page za Rwanda, inasemekana hawa watu walikuwa na date muda mrefu. Sababu ukiangalia ukisearch hapo Yolo Queen, ukiangalia vizuri ukisearch Yolo Queen, utaweza kuona jinsi gani ambavyo peji za umbea ama peji za udaku za Rwanda zilikuwa zinaripoti muda mrefu sana kwamba Yolo Queen ana date na HARMONIZE. Ni kwa muda mrefu sana wao walikuwa ni watu ambao wanaripoti. Unajua eh? Ni kwa muda mrefu sana walikuwa wameripoti kwamba HARMONIZE ana date na huyo mwanamke. Unajua ni kwa muda mrefu kidogo. Sasa hivyo ndio mambo ambavyo yanaendelea bwana. Unajua tena. So maybe tumkaribishe shemeji yetu Yolo Queen, tuombe maybe atatulia na HARMONIZE. So wewe kama shabiki wa HARMONIZE, unatamani kumuona Yolo Queen akiwa ametulia na HARMONIZE? Unatamani kumuona mrembo Yolo the Queen akiwa ametulia na HARMONIZE? Maana unajua tena wanawake wazuri nao wana changamoto zao, na wanaume ambao wenye fame wana changamoto zao, kwa sababu HARMONIZE alishasema ukiwa na fame ndo kila kitu, unajua kwamba fame ukishakuwa nao basi unahitaji kuwa na mwanamke mzuri, kwamba fame peke yake haitoshi, so lazima uwe na backup ya mwanamke mrembo, unajua. Sasa maybe Yolo Queen kwa HARMONIZE ndo mrembo mwenyewe ambaye mashemeji walikuwa wanamsubiri, mashemeji ndo walikuwa wanamtaka Yolo Queen maybe. So mimi naye tufahamu. So iko ile chokupost HARMONIZE kwamba ukiwa na mwanamke mzuri pia unahitaji, ukiwa na pesa unahitaji kuwa na mwanamke mzuri, amini. So hiko ndio kitu ambacho HARMONIZE aliweza kuposti siku ya jana. So maybe yeye anayo fame, of course. HARMONIZE ni one of East African artist ambao wana fame sana. Anafahamika by the way, anapendwa na watu mbalimbali, ana wale loyal fans, unajua anao HARMONIZE. So inawezekana maybe kwa kile ambacho HARMONIZE anacho, fame aliyokuwa nayo HARMONIZE, you never know, pengine wakadumu bwana, unanielewa, wakatulia. Yolo Queen akamtuliza Mnyamwezi Konde Boy Jeshi. So kila kitu kinawezekana. So maybe hatujui mimi na wewe kwamba hawa wawili watakuja kudumu, watakuja kuwa na upendo wa kweli. HARMONIZE na Yolo Queen atatulia. So ni swala la kuomba kwa Mwenyezi Mungu na tujaribu kuomba, maybe inaweza ikawa kweli kama ambavyo watu wengi wanadhania. So Yolo Queen final yuko TZ,